Machi 9 mwaka 1997, The East Coast rapper Notorious B.I.G. aliuawa kwa kushambuliwa na risasi huko LA nchini Marekani, ambako alienda kwa ajili ya kuipromote album yake ya Life After Death, ambapo mpaka anafariki ilikuwa imetoka lead single tu inaitwa Hypnotize, na album hiyo ilitoka baada ya kifo chake. B.I.G. aliuawa kwenye traffic light ambapo kuna mtu aliyedaiwa kuwa na asili ya Kiafrika na Kimarekani aliyekuwa amevalia suti ya blue alimrushia risasi rapa huyo na kutoweka, na hata baada ya B.I.G kuaga dunia, lakini hakuna mtu yeyote aliyeshikiliwa na maofisa usalama kwa kuhusika na tukio hilo. And moja kwa moja ilielezwa kuwa huenda West Coast Team ambako marehemu Tupac alikuwa na present walitekeleza shambulizi hilo, na hiyo ilitokana kuwa mwaka mmoja ulikuwa umepita Tupac kuuawa kwenye shambulizi la risasi, ambapo ilidaiwa kuwa ni Bad Boy Records chini ya Diddy na wasanii wake kama B.I.G walihusika. Taarifa za sasa zilizotolewa na aliyekuwa askari toka FBI Bwana Phil Carson zilizosambazwa na New York Post siku ya Jumamosi last week, aliweka wazi ya kuwa ni Suge Knight aliyehusika na mauaji ya Notorious B.I.G mwaka 1997. Phil ambaye ni FBI agent mstaafu amekiri hilo na kudai kuwa mtu aliyehusika na mauaji ya B.I.G anaitwa Amir Muhammad. Huyu ndiye alimrushia risasi B.I.G hadi kupelekea mauti wake, na ameweza kuweka wazi kuwa alisimamia kesi hiyo kwa miaka 2 akiwa agent wa FBI, na licha mauaji kubainika na kuwa alitumwa na Suge Knight, lakini baadhi ya maofisa wa usalama toka FBI walioficha ukweli baada ya kupewa hongo na Suge Knight mwenyewe, huku wakisaidiana na watu wa ngazi za juu huko LA, na yeye alitolewa kabisa kuhusika na ufuatiliaji wa kesi hiyo, lakini dokumenti za kesi hiyo na ukweli wote zilikuwepo. Ameweka wazi kuwa miaka 20 iliyopita kukuwa na haki ndani ya FBI na LA Police Department kwa kuruhusu rushwa na njama ovu. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.